Hizi ni taarifa kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Karibu nikupitishe katika maandiko mbalimbali ambayo huyaandika Hamis Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao huandika maandiko mbalimbali ambayo ndani yake yakiwa na mafunzo zaidi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni amekuwa akitoa kanuni za kulinda heshima yako kuanzia nambari 1 mpaka namba 5 hivi. Sasa nataka nikujuze pia maandiko ambayo ameandika na jinsi ya kuweza kulinda heshima yako, na nitakujuza pia maandiko mengine ambayo ameandika siku za usoni. Ameposti picha ikimuonesha akiwa anaendelea na kikao, na hii inawezekana ikawa ni vikao vya bunge ambavyo vilikuwa vikiendelea, na kuandika kanuni za kulinda heshima yako namba 1. Ukiwa kwenye kikao chochote kile ama baraza lolote lile, jitahidi sana usiongee zaidi ya mara 3. Aka hashtag HK, aka hashtag nje ya box, aka hashtag fighter. Hii ilikuwa ni namba 1. Akaposti picha nyingine ikionyesha akiwa na shangaa hivi na kuandika kanuni ya pili ya kulinda heshima yako. Usiongee mpaka uwe na uhakika kuwa unachotaka kuongea ni kitu sahihi, na hapo ni mahali sahihi na wakati wa kuongea ni sahihi kabisa. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi. Hiyo ni namba 2. Hakuishia hapo. Akaposti kanuni ya kulinda heshima yako namba 3. Hapa akiwa ameposti picha ikimuonesha amevalia suti na tai nyekundu, usoni akiwa ameachia tabasamu kubwa kabisa. Akaandika kanuni za kulinda heshima yako namba 3. Ondoka kwenye meza yoyote ile ya mazungumzo ama kwenye mahusiano yoyote yale kama unaona kabisa haupati heshima unayostahili. Akamaliza aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi. Hiyo ikiwa ni kanuni namba 3, lakini aliendelea akaweka kanuni namba 4, kanuni za kulinda heshima yako namba 4. Hapa picha ikimuonesha akiwa nje ya viwanja vya bunge akiwa amevalia suti na miwani fulani hivi na kusema usilalamike lalamike kama hauwezi ama hauko tayari kuchukua hatua. Nyamaza, unayemlalamikia wala hajali matatizo yako. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi. Hiyo ilikuwa ni namba 4, kanuni namba 4. Lakini kanuni namba 5 hapa ameposti picha ikimuonesha mbwa akiwa anamuinda njiwa fulani hivi wakiwa wote juu, pembeni yake ukiwa kama kuna gema kubwa sana. Akaandika kanuni za kulinda heshima yako namba 5. Usijielezee sana kuwa wewe ni nani, eti ni tajiri kiasi gani, ni mtu mashuhuri kiasi gani, na ni msomi kiasi gani, ni mtu mwenye cheo kiasi gani, eti haujui mimi ni nani. Acha hizo, vikiwemo huwa watu wanaviona tu. Hauhitaji kutumia nguvu kuwaaminisha wenye macho. Kama hawajaviona mpaka hapo, ongeza bidii zaidi. Aka hashtag HK, aka hashtag nje ya boxi. Hiyo ni kanuni namba 5. Nimekujuza kanuni namba 1 mpaka namba 5. Hizi ni kanuni za kulinda heshima yako. Aliendelea pia, ameposti picha na kuandika fighters, chagua mwenyewe, maumivu ni lazima. Wewe utataka upate maumivu ya kufanya mambo kwa kujitoa, nidhamu, bidii, uaminifu, maarifa na kufuata taratibu, ama maumivu ya majuto ni mjukuu? Ni kama swali hili ambalo Hamis Kigwangalla ameliuliza hapa. Akamaliza aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi. Kuna andiko lingine pia ameliposti siku 3 zilizopita, ambapo hii alikuwa ame screenshot ambayo alikuwa ameposti katika kurasa wake wa Twitter. Amesema, mdogo wangu wa kike, hii ni yako leo. Unapoanza kutafuta mwenza wako, usitafute yule mwenye uwezo wa kukupa kitu. Mshike ambaye anaweza kujitoa mhanga kwa ajili yako. Akafungua mabano akasema kama Jackie wa Titanic movie, kisha akafunga mabano. Akaweka hashtag ya HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi.
Hamis Kigwangalla ambaye ni mbunge wa Nzega vijijini amekuwa akiandika maandiko mbalimbali. Moja kati ya andiko lake maarufu kabisa ni lile ambalo amelipa jina la Nje ya Box, na watu wengi pia hupenda kufuatilia maandiko ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na andiko maarufu sana ni Nje ya Box. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Kombara. Hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na Uhondo website.